It's a Friday, ladies and gentlemen, na Ijumaa ni moja kati ya masiku ambayo wasanii wengi sana waga wanaachia project zao, na leo ikiwa ni Ijumaa, kuna baadhi ya wasanii ambao wameachia mawe na project za kutosha kwa ajili ya mashabiki zao. Sasa mimi bado nimeona isiwe mbaya, isiwe kesi, ni kusogezea baadhi ya projects ambazo zimeachika leo hii hapa kwa namna yote ile, just in case kama utakuwa huna habari nini kipi ambacho kimetoka bana. Tukianza na EP ya Yammi ambayo inajulikana kama After All. Hii ni moja kati ya EP ambayo ilikuwa imesubiriwa sana. Of course wiki nzima amekuwa akipiga promo kuhusiana na ujio wa EP hapa, na nikujuze tu kwamba tayari EP imeshaachika uraiani kupitia platform zake zote za muziki, na ngoma ya kwanza inajulikana kama Arenare, ana ngoma ambayo inajulikana kama Sijafunzwa na amemshirikisha mdogo Sergeant, na ndo ngoma pekee ambayo ameamua kufanya collab, si ndio? Yani ana collab moja tu, lakini pia ana ngoma ambayo inajulikana kama Pole, alafu ana ngoma ambayo inajulikana kama Doze Doze, lakini ngoma ya tano inajulikana kama Unanichukia, na of course Nandy, Yammi ana ngoma ambayo inajulikana kama Nakuchukia. Sasa hii hapa inajulikana kama Unanichukia, na ya sita na ngoma ambayo inajulikana kama Na Enjoy. Hizo ndio ngoma ambazo zipo kwenye EP ya Yammi ambayo inajulikana kama After All. Sasa kama hujapata fursa bana kwenda kusikiliza, inabidi uende ukazamie kwenye mitandao yake uende kusikiliza some good music right there. Lakini pia Abdu Kiba ameshirikiana na Dvoice kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Ex Arudiwi, miongoni mwa ngoma ambazo nadhani kwamba itakuwa fresh kama kwenda kusikiliza. Darassa baada ya ukimya wa takriban miezi kadhaa, mara mwisho aliachia ngoma ambayo inajulikana kama Looking for Love au sio bana, ambaye alimshirikisha Mbosso. Sasa amekuja na nyingine hapa inajulikana kama Around. Nenda kaisikiliza mshikaji kaachia ngoma hii leo hii hapa. Hanstone bana ameachia ngoma inajulikana kama Jara. Jara ni brand new joint ya kwake kutoka kwa Hanstone. Kama hujapata fursa kuisikiliza na kusanua tu kabisa kwamba mzigo upo raiani, unaenda kwenye baa yake ukasikiliza good music. Lody Music ameshirikiana na Stamina for the first time ever, na sio kwa mara ya kwanza by the way. Kuna ngoma ambayo Stamina alishamshirikishanga Lody Music, mara hii sasa ni Lody Music ameshirikisha Stamina kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Mdogo Mdogo. Nenda kaisikilize ngoma. Bakari Katuti maarufu kama Beka Flavour pia na mwenyewe ana ngoma mpya inajulikana kama Upendo, miongoni mwa ngoma ambazo zimeachika Ijumaa hii hapa. Ndio maana nikakwambia kwamba every Friday inabidi ukae standby, maana wasanii wengi huwa wanapenda kuachia sana ma project kwa ajili ya kuweza kukuruhusu wewe kuingia weekend ukiwa na vibe ya kutosha. Sasa katika ngoma hizi ambazo nimetoka kuzitaja, niambie ni gani ambayo umepata fursa kuisikiliza na ni gani ambayo unahisi kabisa kwamba itaingia kwenye playlist miongoni mwa ngoma ambazo wewe utakwenda kuzisikiliza weekend hii hapa na siku zijazo. Bana, stick around bana. Hii hapa ni Rama K Online.